Binti mmoja hivi amekwama sehemu. Kama kawaida, jamaa mwenye kazi yake alikuja, akashuka na kamba na helikopta pale kuja kumsaidia binti huyo. Binti mwenyewe alikuwa ni Zahara bana. Msela alipigwa na butwaa kidogo, anajiuliza huyu niliyembeba ni mtu au malaika? Isijekuwa ndo tunaenda mbinguni hivyo. Mbona binti ni mrembo hivi ese? Mara ghafla begi la binti likadondoka. Mrembo akaanza piga kelele ashushwe afate begi lake. Wewe vipi? Tulia, ni begi tu lile, jali maisha yako kwanza. Hapana, nishushe, ni la muhimu. Basi ikabidi pale washushe chini, wakalichukua begi na kupanda juu tena. Baadaye jamaa alimind sana, sijawahi kutana na mtu kama wewe. Yaani watu tunakuja kuokoa maisha yako, wewe unajali begi tu. Hivi una akili wewe? Yaani kama umetudharau sisi waokoaji, unaona tumekuja kucheza pale. Anyway, umeniuzi sana. Binti alikuwa kimya, hakuongea chochote. Upande wa pili huku mama yake na Zahara anafoka sana, kwa nini mwanaye ameamua kutoroka peke yake na wote walikuwa wapi kipindi anaondoka? Kidogo tu simu inaita, Zahara alikuwa amepiga. Mama akachukua simu. Mwanangu, mbona unataka kunitia pressure sana mama yako nife? Nimetoa taarifa mpaka polisi, uko wapi? Mama usijali, niko salama kabisa, niko mpakani hapa naelekea India, naenda kumwaga majivu ya bibi, msio na hofu na mimi nitarejea. Mama akasema, sasa mbona umekwenda peke yako? Hujui kuwa ni hatari kusafiri mwenyewe? Baba yako akijua unadhani itakuwaje? Zahara aliendelea kumtuliza mama yake pale, asiwe na hofu, kila kitu kitakuwa sawa, akifika tu kesho yake atarudi. Upande mwingine huku mshikaji wetu Vil anaomba ruhusa kwenda nyumbani, kuna sherehe kidogo, baba na mama yake wamemuita, akakubaliwa pale aende tu, hamna shida. Sasa ilifika majira ya usiku hapo mipakani, hakunaga sehemu za kulala wala hoteli, watu mnajikusanya tu sehemu moja mnapumzika. Vil naye alikuwa anaandaa sehemu yake ya kupumzika pale, kesho asubuhi aanze safari ya kurudi kwao. Zahara alimfuata, jamaa aliinuka kumsikiliza, uso wa mbuzi. Binti akaanza omba msamaha pale kwa kilichotokea mchana. Hakufanya kwa kupenda, ila ni kwa vile tu begi lake lilikuwa na majivu ya bibi yake ambayo alikuwa anakwenda kuyamwaga kwenye mto nchini India. So akaomba msamaha sana pale kwa kumkwaza. Jamaa alikuwa kimya tu akimwangalia. Binti akaondoka zake. Asubuhi na mapema kama Mbagala vile, watu wakigombania magari ya kawe. Binti naye alikuwa mmojawapo anapambania. Mchizi alimuona akatabasamu tu. Sasa binti mwisho akakosa nafasi, sehemu iliyobakia ni juu ya gari, basi ikabidi apande huko huko, haina budi. Mara hapa jamaa naye huyo hapa akaja kukaa pale pale kwa binti. Najua unashangaa nafanya nini. Mimi nilikuwa gari lile pale, nimekuona umekosa siti, umekuja kukaa huku juu, nikaona sio mbaya nije nikupe sapoti, tuchomwe na jua wote. Na pia nataka nihakikishe msichana mrembo kama wewe unafika nchini kwetu salama, usije ukapotea bure. Vipi, unatumia na karanga? Binti akaitikia ndio, wakatambulishana majina pale. Basi safari ikaanza sasa, huku bendi ya Msondo Ngoma ikiwa inaburudisha pale. Safari ilikuwa ni ndefu sana, sehemu nyingine ilibidi wapande ng'ombe wakisukuma. Walipita sehemu mbalimbali, huku mwamba akiwa anamfurahisha binti hapa na pale, asijisi kuboeka. Walipita vijiji vingi, Nganjoni, Gairo mpaka Kadewere. Okay, mwisho walifika katika mto mkubwa kabisa nchini India ambao bibi aliagiza majivu yake yamwagwe hapo. Jamaa ikabidi akaongea na shehe kidogo, maana kuna sala fulani hivi lazima zifanyike kabla ya kumwaga. Basi shehe akapiga dua nzito kabisa pale. Kabla ya kumwaga, binti akamwambia jamaa, naomba tumwage wote kama ishara ya shukrani ya yeye kumfikisha paka pale tokea siku alomuokoa. Basi wakatimiza kusudi pale. Kesho yake asubuhi na mapema, jamaa alimkatia tiketi binti ya kurudi kwao na yeye aelekee kijijini kwao. Binti alisema, umefanya vitu vingi sana kwangu, sijui hata jinsi ya kukushukuru. Okay, niambie mimi nikufanyie nini kwa ajili yako kabla sijaondoka. Jamaa akamwambia, nitachokwambia sidhani kama una uwezo wa kunipatia. Usiogope bana, we niambie tu na kuahidi nitafanya kwa ajili yako. Vile akaona aha, naomba unipatie siku moja tu ndani ya maisha yako. Binti akashtuka, nini? Vile akasema, nahitaji siku moja tu kutoka kwako, twende kijijini kwetu nikakuonyeshe mengi mazuri ambao hujawahi kuyaona, na kuahidi hautojutia na itabaki kama kumbukumbu nzuri ndani ya maisha yako, hautosahau kamwe. Turudi kwenye maisha ya sasa. Sami alimuuliza mchizi, kwa hiyo ulifall in love kwake, si ndio? Mchizi anamjibu, hata nilikuwa sijui najisikiaje kwa wakati huo, ila nilihisi kuna kitu kipya kimeingia ndani ya moyo wangu. Vipi sasa, alikukubalia? Anawezaje sasa kukataa kwa maneno matamu kama yale? Okay, sasa tuendelee. Binti akakubali. Mchizi sasa.